Mnakumbuka nyote, sote tumeondoka Bunge la Katiba kukataa usaliti wa CCM kwa Zanzibar. Kabaki peke yake akiwa mwanasheria mkuu ambaye anasimamia maslahi ya Zanzibar. Akaambiwa arudi akapige kura ya kusaliti Zanzibar. Akasema tafuta ni mwingine, sio Othman Masoud Othman, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Akasimama akahesabiwa katika Bunge la Katiba, si mnakumbuka? Lakini baada ya hapo, mahali Mwenyezi Mungu alipomkhitari, tulikaa sote tukasema, nani miongoni mwetu anaweza kupeleka mbele jahazi hii? Tukasema hatutaki atoke miongoni mwetu. Tukamkumbuka kwamba anayefaa kuvaa viatu vya Maalim Seif ni Mheshimiwa Othman Masoud Othman, kwa sababu ya uzalendo wake, elimu na maarifa yake, uzanzibari wake na jinsi anavyoitetea nchi. Tukamwambia njoo uvae viatu vya Maalim Seif, tuongoze Wazanzibari kuelekea mamlaka kamili ya nchi yetu. Tulipomfuata, ndugu zangu na wazee wangu, alikuwa na kazi kubwa duniani, alikuwa na kampuni yake keshaisimamisha, imesimama ya mwanasheria, anafanya kazi makampuni makubwa makubwa duniani. Lakini tulipomfuata alituuliza moja tu, mmeridhika nyinyi kwamba mimi ndio ninayefaa kuongoza harakati hizi? Tukamwambia naam. Akasema nawacha yote na kuja kuwaongoza Wazanzibari kukamilisha safari ya mzee wetu Maalim Seif inshallah.